Mambo ambayo nilikutana nayo ya kwanza kati ya LATRA na TASAC mwanzoni kabisa ni swala la mgawanyo wa mali na madeni kutoka kwa msajili wa hazina. Niliposikia hoja ya ofisi, nilifanya ziara hapo LATRA, nikaenda nikazungumza nao na nikaangalia pia spacing yao. Hata ukiangalia ukumbi huu ulivyo, wao pale wana space kubwa zaidi. Na siku tulienda kulikuwa na waandishi wengi tu pale fanya kikao. Na wale watu walipokata nimesema nikutana management wale, nyie mpo mara mbili yao. Watu ambao wamekaa pale hapo kwenye ofisi ya LATRA ni wachache. Yaani ule ukumbi wa kwao tukienda wote hapa mnakaa na bado kuna space inabaki pale. Wana maeneo mengi tu wamekaa pale kwenye ile eneo. Lakini baadaye nikaomba ile taarifa ya mgawanyo, nikapata nakala. Na bahati nzuri nayo hapa kwenye simu. Ikawa inasema kulikuwa na madeni ya fedha milioni kadhaa, sikumbuki fika sahihi, ambazo zilikuwa mgawane wakati ule. Lakini hoja ya pili ikawa ni ofisi pale kuna floor 9. Nikaambiwa wao wa LATRA walitakiwa kuchukua floor ya kwanza ambako floor ya 4. Kuanzia floor ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, ya 9 ibaki TASAC. Kule chini kwenye basement kuna sehemu ya parking. Na parking na yenyewe iligawanywa kwamba kuna baadhi ya eneo watakuwa na park watu wa TASAC na sehemu nyingine ya parking itakuwa ni ya LATRA. Sasa nikauliza kwa nini mpaka leo mtendaji mkuu wa LATRA hajatekeleza yale makubaliano? Nikaambia watu wametoka hapa wameenda kule, funguo zikawa zionekani. Na nikaambia hapo mnalipa karibu milioni ngapi? Mnalipa kwenye ofisi ambapo mna haya hapa. Sasa maana mnalipa kodi hapa, yani mna kodi hapa ya chumba, ofisi, inawezekana isingetosha sana pale. Lakini hiyo amount ya shilingi bilioni 1 milioni 400 ilitakiwa ifanye nini? Ingeshuka. Mngechukua space ya pale, alafu hicho kinachobaki cha ziada mkasema sehemu nyingine mkafanya kazi. Nikauliza kwa nini yale mambo hayajatekelezwa? Kwa sababu kwanza hizi ni taasisi za serikali. Sasa kama mtendaji mkuu anataka kuwa mbabe kwa mwenzake, huyu naye akiwa mbabe anasema kwa sababu after all kisheria tayari walishakaa kwenye vikao vya makubaliano, mkagawana mali, imeenda mpaka msajili wa hazina, kila mtu akapata nakala. Yaani huyu mkurugenzi mkuu wa TASAC anajua haki zake ziko pale, na yule LATRA anajua haki zake, lakini yule LATRA ameamua tu kukalia kila kitu. Pale hakuna parking ya TASAC, hakuna ofisi ambayo ametoa, na hata katika madeni hakuna hata kitu ambacho amerudisha hapa kwenu. Na hata siku nilipenda kauliza ni kwamba wanasema wanafikiri kwamba ile ofisi wakae nayo, alafu labda mtafute eneo walipie. Hoja ilikuwa ni kwamba kwa nini yale makubaliano hayatekelezwa? Jambo limeenda kwenye ngazi ya wizara, maanake waziri anafahamu, katibu mkuu wa wizara anafahamu, lakini hazina msajili ambaye yeye ndo ana mandatory yote ya kusimamia mali ya serikali amesimamia na akatoa mgawanyo. Mpaka leo hili jambo halijatekelezwa. Kwa mara ya mwisho nilimwelekeza katibu mkuu kwamba mkutane. Nilipokuja hapa sasa hivi nilimpigia simu. Nikamwambia nikienda pale TASAC, changamoto ya kwanza nitaambia ufinyu wa ofisi. Na ni kweli ndio changamoto ya kwanza ambayo amesoma hapa. Katibu mkuu akaniambia alishafanya kikao, mkakutana watu wa LATRA, mkurugenzi mkuu alikuwa hata barua za kwenu najua alikuwa ajibu. Ukimwandikia barua anapokea barua, anakaa kimya. Sasa kama wewe wenzako wanakuandikia barua, watumishi wenzako wa serikali unapata barua ya kwako ya mwenzako, hata ile heshima ya kawaida tu. Yaani mimi hapa nilipo naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, anatokea naibu waziri mwenzangu ananiandikia barua, nisipoijibu maana ni dharau kubwa sana. Moja, hiyo siku nyingine hata niandikia barua. Lakini la pili, hata mahusiano tu binafsi. So tunatarajia hao wote hao watendaji wa serikali wafanye kazi kwa kushirikiana. Na hii taasisi ziko tu pamoja. Kwa kama kuna jambo mnashare kwa experience, changamoto zenu, huyu anasimamia usafiri wa ardhini, huyu anasimamia usafiri wa majini. Kwa hiyo katibu mkuu aliyemwagiza mtendaji mkuu wa LATRA kwamba sasa ajibu barua. Yaani angalia, hata kujibu barua ya mwenzake mpaka katibu mkuu amwambie sasa mjibu barua. Ndio akajibu hiyo barua. Barua aliyojibu anasema anaomba hizo ofisi abaki, yaani ofisi yote amiliki yeye, alafu muangalie namna ya kuwasaidia kodi kidogo. Nasikia mkasema sisi tunataka ile haki yetu. Sasa msimamo wa wizara mpaka sasa hivi, ambaye naamini kwamba katibu mkuu kama sio wiki ijayo anatakiwa akutanishe watu wa LATRA na watu wa TASAC Na haya makubaliano yatekelezwa kama ambavyo msajili wa hazina aliagiza. Kwa wiki mpaka wiki ijayo jambo litakuwa limeisha. Sasa kama LATRA, kwa maana mtendaji mkuu atagoma kutekeleza, labda tutafute malaika ndio amwambie asikie. Lakini tumekubaliana kwamba msimamo kama ambavyo mmekaa kwenye vikao vyenu vya taasisi zote mbili, LATRA na TASAC, mkukubaliana, lakini pia kama ambavyo msajili wa hazina alielekeza, ofisi ile, lile jengo, ile ghorofa ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, ya 9 imilikiwe na TASAC. Ghorofa ya kwanza mpaka ya 4 imilikiwe na LATRA. Na zile parking areas mgawanye. Sasa kila mtu akishapata kwanza ile haki yake, kama kuna mapungufu mnataka ofisi zingine, nyie mtajua sehemu ya kwenda kutafuta. Na yeye akitaka kuongeza tena sehemu nyingine. Lakini kwanza kila mtu apate haki yake. Kwa namna ilivyo kiachiwa, maana yake ni kwamba ubabe umetumika ili kushughulikia wenzake, kitu ambacho kimsingi haturuhusu. Hii ni serikali moja, lazima tuheshimiane sana. Lakini watu wote hawa, huyu mtu wa LATRA na TASAC na taasisi zingine zote zipo karibu 23, hawa wote wanawajibika kwa katibu mkuu, ama sekta ya uchukuzi au sekta ya ujenzi. Anatakiwa wasimamie wote, ndio maana wote mnaitika kwa katibu mkuu. Pamoja kwamba majukumu yenu kiutendaji kila siku mna mamlaka kufanya mambo yenu yale ambayo yapo ndani ya sheria, lakini ukitaka kufanya jambo kubwa nje ya utaratibu au nje ya ofisi yako, lazima katibu mkuu ndo anaweza kaunganisha na taasisi zingine, kazi itakuwa sawa sawa. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu jambo hili nalifahamu na mimi nalifuatilia kwa ukaribu, pamoja na mambo mengine ambayo yapo pale. Kwa hiyo tumesema hatuwezi kuwa na watendaji ambao wanaonyesha ubabe kwa wenzao. Ukiwa na watu wa namna ile, wanaweza kufanya watu wakagombana wakapigana, kwamba mimi na haki zangu haunipi, nataka nichukue kwa nguvu, kitu ambacho serikali haiwezi kuruhusu. Kwa hiyo tumekubaliana na katibu mkuu, jengo lile kama ataangalia ratiba yake, wawaite wote, asimamie utekelezaji wa lile jambo. Sasa kama mkurugenzi mtendaji mkuu wa LATRA hatatekeleza, katibu mkuu anapaswa kuleta taarifa kwa waziri na sisi tukubali sasa tunafanyaje namna kwenda mbele. Lakini kwa sababu hayo ndio makubaliano. Kwa hiyo naamini kwamba ndani ya wiki mbili hizi au kabla ya wiki mbili hili jambo litatekelezwa, na hiyo changamoto ya ofisi haitaisha, lakini at least hiki kipengele hiki cha kujadili. Na mimi kwa kweli nimekuwa ninasikitika sana kwamba hawa nao ni watumishi wa serikali ambao wanafanya wenzao kwamba hawana uelewa wa kutosha, kitu ambacho kwa kweli ni bahati mbaya sana, na hii inatoa picha mbaya. Hatutarajii kwamba sisi watendaji wa serikali ambao tumepata fursa tutakuwa tunatofautiana kwa kiwango hicho, kwa sababu kama nakuandikia barua hata huwezi kujibu, yaani kujibu tu barua, katibu mkuu ndo akuagize ujibu barua, kitu ambacho kwa sio sawa sawa. Ni kitu ambacho lazima na mambo katibu mkuu lazima asimamie hapo. Pia inaingia sasa nidhamu ya utendaji. Hapo inaingia nidhamu ya utendaji, kwa sababu hizi ni mali za umma, ni mali za serikali, mali za Watanzania. Kwa nini ugombane na wenzako kitu ambacho unatumia kwa muda? Leo upo kwenye ofisi hiyo, kesho upo kwenye ofisi hiyo. Lakini state president ambaye hata wenzako utakuwa unagombana. Kwa sababu hata kwenye ofisi hiyo ukifanya hivyo, wale pia wanaiga kwako hiyo jeuri, kwamba huyo hata akiambiwa na waziri atekelezi, akiambiwa na katibu mkuu atekelezi, na kwambia naenda uandae utaratibu wa kutekeleza. Kama hiyo ofisi ina vitu umeweka utoe, itakiwa atoke tu amwambie katibu mkuu kwamba naomba nipe siku mbili nihamishe vitu vyangu na mwenzangu karibu njoo tumie ofisi kuanzia Jumatatu uturusi uweze kufanya kile kitu ambacho kwa kweli hakijafanyika. Lakini hiyo ni msimamo wetu, ni kwamba ofisi ndio mpate.